Leo hii tunaenda kuhesabu 85 days Mr. President bila kukinyanga pale mlimani, Mr. Speaker. Na yeye ni baba wa taifa. Leo hii watu wengine wanamsimama wanaambia ati amejipanga. Huyu mtu amejipanga vipi bwana? Mbona amejipanga upande mmoja? Eh? Hii narudia tena ninawaambia imeisha na imeenda. Asubuhi saa 12. Mr. Speaker, kwanza kabisa nataka kupatia information wafuasi wote wa Dr. William Samoei Ruto waache kupoteza wakati wao, kwa sababu hii ngoma tayari ishaisha. Mr. Speaker, hii ngoma imeisha. Wewe wajua kuna wengine wanauliza ati imeisha vipi? Mr. Speaker, kama president mwenyewe halali kwa sababu ya bwana Gachagua. Na Mr. Speaker, Gachagua is a impeached deputy president. Eh? The question is, je, angeresign akatoka nje tu ya mwenyewe? Eh? Wangeenda wapi? Mtu ni impeached. Leo hii wenye ambao wana kilichibabu wanakuambia ati huyo mtu anakaa nje kwa upande wa siasa ati for 10 years. Na mtu ambaye yuko nje kisiasa for 10 years anaumiza president. Mr. Speaker, sioni kana kwamba huyo mtu ni tishio. Na siwakae wakijua vizuri sana kana kwamba hii imeenda. Haina swali lingine Mr. Speaker. Kwa sababu siku zote mimi leo hii, na hilo neno nalirejelea tena, chenye ambacho ninatarajia Mr. President atembee katika nchi ya Kenya akiongea na akituhubiria katika mikutano ambayo anaenda kuweka, Mr. Speaker, nataka atuambie ni nini amefanya kusaidia mwananchi wa chini. Mimi mwananchi wa Kenya ambaye nilirauka saa 11 kwenda kumpigia kura, Mr. Speaker, ni nini amenisaidia nacho Mr. Speaker? Tunataka leo hii Mr. President angelikuwa anasimama anatuambia refinery hapa inafanya kazi, hapo tungekuwa tunaelewa Mr. Speaker. Leo hii anatusifia maeneo moja ambapo ameenda, na yeye akaa akitambua ya kuwa 4 million ilitoka mlimani Mr. Speaker. Leo hii tunaenda kuhesabu 85 days Mr. President bila kukinyanga pale mlimani Mr. Speaker. Na yeye ni baba wa taifa. Leo hii watu wengine wanamsimama wanaambia ati amejipanga. Huyu mtu amejipanga vipi bwana? Mbona amejipanga upande mmoja? Eh? Hii narudia tena ninawaambia imeisha na imeenda. Asubuhi saa 12.
Ako nyumbani.
Mr. Speaker, hakuna vyenye ambavyo unaweza fuata kura milioni 300,000 pale, 250,000, unaacha milioni 4 ambazo zilikuweka kukuwa president katika nchi ya Kenya Mr. Speaker. 4 million. Leo hii ameziacha. Anaanza kwenda kutafuta wengine. Na hizi ziko mahali pamoja, ziko kwa kikapu. Hiyo si uone tu hata wewe mwenyewe ukikaa. Na wengine ambao wanasimama hapo wanatuambia, Mr. Speaker, sometimes usiwahi kuwa unataka kuadvertise vitu zingine. Mheshimiwa aliona simama hapa anatuambia ati Dr. William Samoei Ruto amejipanga. Amejipanga kivipi? Watuelezee. Kama vyenye saa hizi tunasema tumejipanga Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuwa president wa 2027.
Yes.
Na tumejipanga kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu already tumeingia katika kikosi cha Gema. Already sasa hii si Wakamba peke yake, no.
Hiyo ni strategy ya kwanza.
Hii ni Gema, Mr. Speaker. So already zile kura milioni 4 ambazo zilienda kwa Gachagua, kwa nini kwa William Ruto, leo hii zimerudi hapa.
Ni tano.
Na saa hii zimepata zimepiga 5.5.
Kama ndio hiyo.
Nilianza kuelezea waheshimiwa hapa ya kuwa katika jamii ya Wakamba 2022 tulipiga 200,000 na milioni 2.5, lakini sasa hivi sasa tunakimbia ine tatu ine saa hii.
Haki ya Mungu.
Tunaendelea kuregister kura Mr. Speaker.
Ngoja. Wewe chama
Upo, simama hapa. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kijana wangu mwepesi Wajackoyah. Na nafikiri Wajackoyah alikuwa anakuja hapa hajui kuongea, lakini ili bunge Wajackoyah amekaa hapa mpaka sasa amekuwa mwanasiasa shupavu. So hongera sana Wajackoyah, na uendelee hivyo hivyo, utaenda mbali. Mheshimiwa Spika,
Kura ni mbili.
Nataka niambie Wajackoyah. Wajackoyah nimeona anaongea hadithi hapa, sijui kura milioni 5, sijui kura milioni 6. Mheshimiwa Spika, nataka nimsaidie Wajackoyah. Wajackoyah Kenya kupita kiti kisiasa Kenya ni vitu viwili, Mheshimiwa Spika. Wajackoyah, ya kwanza uwe na pesa mfukoni, Wajackoyah.
Ziko pesa ziko, Kalonzo anazo.
Kitu nyingine, Mheshimiwa Spika, Kenya ni nchi ya ukabila. So mi naomba Wajackoyah, siasa ya Kenya ambayo iko, Mheshimiwa Spika, haina sera. So Wajackoyah, umejipanga na hela Wajackoyah?
Eh, pesa iko, mwambie iko. Na
Asante sana Mr. Speaker. Unajua hao watu wanatapatapa raundi hii. Kwa sababu gani Mr. Speaker nasema watu wanatapatapa? Chuo tu uchaguzi ambao ulifanyika hatukuona pesa ikitembea. Ilikuwa watu wanataka kutoa machungu kulingana venye wamekuwa wakinyanyaswa na serikali ambayo ilikuwa katika uongozi wakati huo. Moi tumeona kulingana venye alikuwa amepeleka wananchi wa Kenya, alikuwa wapeleki vizuri Mr. Speaker, na kura zenyewe zilipigwa mpaka hata mwenyewe akaangalia hivi akaona hii kura haibiki.
Kabisa.
So wale ambao wanasema eti Kalonzo Musyoka ni lazima kuwa na pesa, no. Kwa saa hizi tumeshagundua, na nataka kuambia, kutoa onyo kwa wananchi wale ambao saa hii wanapiga kura kwa sababu ya pesa. Wewe ukikubali kutoa pesa, kuchukua pesa, kuchukua hongo, usikubali, usijawahi siku ya mwisho kuanza kulia. Ukitaka pesa utajua mwisho wa siku kuna kilio. Ukitaka vizuri, tembea wewe mwenyewe ukafanya uamuzi wako bila kusukumwa na mtu.
Yes.
Na chenye ambacho saa hii ripoti nataka kumtumia, nataka ifikie leo hii Dr. William Samoei Ruto, tafadhali Mr. President, na kuomba ukaweze kuharakisha kuunda hii IEBC ili vijana wale ambao hawana kura, wale ambao kura zao zingine zilipotea wakaweza kurenew, wale ambao mlisahau umefikia kupiga kura pia na wao wakachukua kura, ndiposa tujuane 2027, kwa sababu ulisimama na kutuambilia, unatuitia rais wetu ati watermelon. Mr. Speaker, hii kitu my friend iliniuma sana. Badala ya kuambia watu wa Nyanza miradi project zenye amefanya kule, anaanza kusema ati yule mtu watermelon. Mr. Speaker, hiyo kitu ya kufurahisha. Kwa hivyo issue kubwa ni nini? Mr. President, IEBC tafadhali uiunde kwa haraka.